Bwana apewe sifa.
Amina mchungaji.
Amina.
Nipe tena, nipe, sijaona.
Amen. Amina kubwa.
Amina.
Wewe shedere shedere, hiyo panya karoa. Haya, nawasikiliza mke na mume, kondoo zangu.
Sasa mwambie
Nimwambieje sasa mie?
Bwana ba mtumishi, bwana huyu mimi nimemchoka, huyu mimi mume wangu. Bwana huyu tukilala usiku anajamba mpaka anajamba tena, mamkubwa wewe ujikwai na mishuzi yake mikubwa mikubwa. Juzi kajamba shuzi hilo, watu tulijua ladi tunatoka nje tunakimbizana, wewe ujikwai.
Ehe, bwana mchungaji huyu bwana huyu anakoroma huyu.
Kwa hiyo ina maana wewe unajamba sana na huyu anakoroma.
Kilala usiku naweza kasemaje neleta likonji.
Sasa kukoroma kuna tatizo ba mkubwa, wewe ujikwai.
Hizo lipo na stua.
Ah, wewe unavyojamba mpaka chumba cha pili watu wanastuka, yaani nusu tupewe noti juzi na mwenye nyumba kwa ajili yako, wewe ujikwai.
Wewe bila kupoteza muda tuingie katika maombi, hilo ni tatizo. Baba, katika jina lako nimewaleta hawa vijana wawili, mke na mume. Baba, hawa ni kondoo zangu, nawapelekea moto, nawapelekea moto, naonesha nyumbani kwao hakuna amani. Ribashanda ribasaka, ai, watoto wa Torati, watoto wa Zaburi, watoto wa Galilaya, watoto wa Ebeneza, watoto wa Jesus. Wewe shedere shedere hiyo. Sasa maombi yameisha, kinachofuata hapa ni maokoto.
Eh,
Nataka sadaka.
sadaka tena? Basi ndo mwanaume atuaga sadaka ba mkubwa.
Alinileta hapa nani? Wewe ndio umenileta hapa tuje huku kwa mchungaji.
Sikiliza, hela kula yenyewe kwetu shida. Hebu twende hiyo hela unataka kumpa huyu bwana, twende tukapike.
Bora hiyo hivyo mchungaji utakuja kula nyumbani. Sadaka.
Wewe haji kula, labda kama spiki mimi maswala ya sadaka tena. Shenzi mwili mzima. Hebu twende huko.
Ila basi twende tu, maana mchungaji anakulaga nguruwe hao.